Sukuma, Mungu ambariki sana mke wangu. Amembeba mtoto, mimi ndo nalia kama mtoto. Yeye mkali. Mimi nalia. Tumefika pale, nesi anasema fungueni faili. Dokta bado alikuwa hajafariki, akasema wewe dada unasema faili wakati mtoto anakufa. Yule baba akasema hivi, huyu baba yeye asiingie, lakini mke wake aingie, maana akiingia ataenda kufia na yeye kule ndani. Akalazwa, wakasema inatakiwa 180,000, mfukoni na shilingi 1000. Usiku nikaenda kulala kanisani kwenye tiles kama hii, sijatandika hata kamkeka kadogo. Namwambia Mungu, naomba uokoe mtoto wangu, naomba uokoe mtoto wangu. Nikaomba mpaka asubuhi, alfajiri kumekucha, na bado mtoto amelazwa yuko pale. Wakati niko njiani natembea, nikasikia sauti inaniambia hivi, usiende kuomba hela kwa mtu yeyote, mimi nitasimama kwa ajili ya huyo mtoto. Mungu atasimama kwa ajili yako. Watu wasiposimama na wewe, yuko Mungu atasimama na wewe. Watu wakikuacha, yuko Mungu atakusogelea. Watu wakikusahau, aliyeokoka hayuko tayari Yesu kumwacha ili apate aibu. Hautapata aibu, hautapata aibu juu ya hilo jaribu lako, hautapata aibu, asema Bwana wa majeshi. Hata kama majaribu yatasimama, usiache kuomba. Ushindi wako upo katika kuomba. Wakati unaomba, yanaweza mambo yakawa magumu. Wakati unaomba ndio unaona kwanza mambo yanaharibika. Nataka nikuambie hivi, usiache kuomba hata kama mambo yataharibika. Endelea kusema Yesu ni Bwana, endelea kusema Yesu naweza, endelea kusema mimi ni mshindi, endelea kusema Bwana uko pamoja na mimi, sitaaibika, hautaniacha niaibike. Katikati ya giza nene utakuwa nuru yangu. Kwa nikawa natembea naenda, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu mtoto yuko pale, wiki ya nne mtoto haja. Kuna watu wanasema katakufa, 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 katakufa. Nikwambie hivi, imeandikwa hatutakufa, tutaishi, tuyasimulie matendo ya Bwana. Watoto wako hawatakufa, wataishi, wayasimulie matendo ya Bwana. Ndugu yako wa karibu hatakufa, ataishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Mara ya mwisho naenda sema ehe, katoto kakaanza kunifanyia hivi, kakaanza kunifanyia hivi. Wewe endelea kuomba, lakini muujiza wako upo katika mazingira ya hivi, upo katika mazingira ya hivi, baadaye mazingira ya kusimama, baadaye muujiza wako unaanza kutembea, unakusogelea, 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 baadaye unadaka muujiza wako, unapata ushuhuda kwa Bwana. Mtu anayeamini aseme amina. Ikafika dokta akasema leo Brian anaruhusiwa. Leo Brian anaruhusiwa. Mchungaji wangu akaja na shilingi 100,000 mfukoni. Kule wameshaongea kwamba tutachukua kwa mkopo, tutaomba tuandikishe, tuwe tunalipa kidogo kidogo. Kwa muda aliyokaa itakuwa kuanzia milioni 3 kwenda mbele ndio bili ya mtoto huyu. Kila mmoja akaongea alichoweza kuongea. Saa ya jaribu lako, kila mtu ataongea anachoweza, lakini wewe nyamaza kimya. Nyamaza kimya ili Bwana afanye jambo. Tukaja mchungaji akanichukua, tunashuka sasa pale kwenye malipo. Akaniambia mwanangu, tuna 100,000 hapa. Nikamwambia baba, na mimi na 60,000, watu wamelipalipa na 60. Akasema tutaka tukaongee tulipe hiyo sasa, tuombe watafanyaje, tutaruhusiwa au tutazuiliwa? Maana ni kuanzia milioni 3, mchungaji ameniambia. Nikasema baba sawa. Tukaenda, tumefika pale dirishani, anayeongea ni mchungaji. Akasema wao, sisi ndio wazazi wa Brian aliyoko ghorofa namba 2 hapo juu, tumekuja ili tujue gharama za huyo mtoto. Yule aka